Ja ng'ombe sijauramba mwiko, msitukane wakunga na uzazi ungaliko.
Huwezi kutaja mziki wa Tanzania bila Bibi Kidude, wala huwezi kutaja mziki wa Zanzibar bila Bibi Kidude. Amefanya kazi kubwa sana kwenye mziki wa taarabu nchini na kuacha alama kubwa sana. Tuko Zanzibar miaka 11 tuja toka afariki mwaka 2013, tukasema tutembelee mtaa ambao ni maarufu kwa jina lake ambao ni Raha Leo, lakini Bi Kidude alikuwa anatambulika kama ndo anaishi huku, lakini pia nyumba yake ilikuwepo huku, na tumefika huku mtaani, kumbukumbu imeanza kupotea kwa bahati mbaya sana. Sijui nani alaumiwe, lakini kwa sababu nyumba ambayo alikuwa akiishi ilishauzwa, lakini sasa hivi mtaa unatambulika hivyo, lakini bado ule uzito umepungua. Lakini tukipima uzito wa kazi yake aliyoifanya ni kubwa sana.
Ndiyo, ila mi nafikiri hilo jina linakuwa bado halina nguvu kwa sababu yaani kiufupi hawajaweka kumbukumbu zake kiusahihi zaidi.
Kamfunge kamfunge beberu wa Sumani, umfunge umfunge pahala panapojani. Kamfunge kamfunge beberu wa Sumani, umfunge umfunge pahala panapojani. Enda echezi naomu atarejea ngamani.
Kwa unaweza ukaja Zanzibar hapa mpaka kupata kumbukumbu zake mpaka uende Ngome Kongwe, sehemu ambazo wamehifadhi vitu vya zamani zaidi, ili ndo uende ukatembelee. So nadhani wange serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ingefanya kitu kama hata barabarani hapo juu maeneo ya Raha Leo hapo barabarani Vunja Bei, wangeweza kuweka japo bango na picha yake ya kuashiria kwamba mtaa ambao mnakaribia kufika au mtaa ambao umefika wa Bi Kidude. Tuweze yani hata jina lake liweze kubaki kwenye kumbukumbu nzuri, hata kizazi ambacho kinakuja waweze kujua kwamba kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Bi Kidude. Wote tusinge mjua kutokana na mziki wake ambao umempeleka mbali zaidi.
Wewe unamkumbuka kwa lipi?
Mi namkumbuka kwa mengi tu. Kwanza bibi yangu, si bibi yangu yani ya mzaa na, lakini bibi yangu kifamily yani alikuwa hana tabu kwa mtu aina yote. Alikuwa akitufanyisha mazoezi, anasema ili uwe strong unatakiwa utembee miguu chini, ndo alivyokuwa akitembea yake nda Ulaya ndo anavaa viatu.
Lakini akiwa papa anatembea miguu.
Miguu chini peku peku. Kwa hiyo ni dawa kweli, ukikanyaga barabara hii viatu umevua, unapata dawa nzuri strong kabisa miguu inakuwa.
Sasa hivi mtu akija huku mpaka ajue hapa ni kwa Bibi Kidude napata kazi sana.
Ramani ipo, jua kuwa nyumba imeuzwa, lakini umaarufu hata huyo nini anachukua Bi Kidude. Na watu wote wakija, hata ukimleta mtu maarufu kwa Bi Kidude.
Vitu hivi kama hivi vilikuwa vienziwe, manake kama hapa makazi na ni kweli kilikuwa yani ilikuwa yacho vile vile, manake hata watu wakija tujalie hapa. Kuna siku tumekaa tunasema hapa ingekuwepo sheria ziko pale pale, manake kuhusu bibi yetu, manake almarhum, umeelewa? Sasa tulikuwa tunajivunia, manake kuja watu tofauti tofauti kama wageni, umeelewa, wanakuja kama mji mkongwe, manake vile anakuja naangalia, bwana, hichi chumba kilikuwa cha marehemu na picha zake moja, lakini hawakufanya hivyo, sio wamefeli wapi kiukweli wakubwa zetu.
Sasa ukitembelea tena Raha Leo ukuti tena eneo ama sehemu ambao alikuwa akiishi Bibi Kidude, kwa maana kwamba ile nyumba ama eneo lipo kwenye umiliki wao tena, upo kwenye umiliki wa mtu mwingine. Sasa hivi nyumba ameipangisha na sio tena kwa Bibi Kidude tena, na amesema siku nyingi amekuwa akipigiwa hodi kuulizwa hapa ndo kwa Bibi Kidude, hapa ndo kwa Bibi Kidude, anakuwa akiulizwa hivyo na wananchi mbalimbali ambao wamekuwa wakitembelea hapa, lakini yeye amekuwa akiwajibu kwamba ni kweli palikuwa kwa Bibi Kidude, lakini sasa hivi pana mmiliki mwingine ambaye alinunua eneo na amejenga na sisi tumepangishiwa. Kwa hiyo linabaki kuwa kwamba ni eneo ambalo alikuwa anakaa Bibi Kidude, lakini sio tena Eneo lake ambalo kwamba unaweza ukapata baadhi ya taarifa zake muhimu. Taarifa zake muhimu sasa hivi huwezi kuzipata maeneo haya, labda tutafute ndugu wengine ambaye yule mtoto wake wa ndugu yake ambaye hatujui aliko. Tumejaribu kudodosa huku na kule kujaribu kumpata, tumeshindwa kumpata. Jina langu ni Yasini Ngitu kutoka Zanzibar.